Kiukweli hii taarifa imekuja imetushtua sana, hasa sisi ambao maisha yetu kwa asilimia nyingi tunaendeshea Kariakoo, na kama unajua Kariakoo magorofa tulionayo ni makubwa kuliko hata hili ambalo limetokea bahati mbaya. Kwa hiyo kuna hofu fulani inaingia kwa wafanyabiashara kikawaida, nyoka anapokung'ata unakuwa unajua siku nyingine unapitaje njia hiyo. Kwa hiyo ile hofu kweli ipo, tumelipokea kwa mshtuko mkubwa, na hata leo mimi nilikuwa bado kwenye baadhi ya magorofa naendelea kutembea. Kwa hiyo tumepata moyo sana baada ya kusikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba imeundwa kamati ambayo itashughulikia, itafanya tathmini na itashauri serikali nini cha kufanya kuhusiana na haya magorofa mengine, kwa sababu mimi naamini zaidi kwenye kinga kuliko tiba. Kwa hiyo tumefurahishwa na speech ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametupa moyo na tunaweza tukarudi tukaendelea na shughuli zetu Kariakoo.
Okay.
Ya, nilikuwa Kariakoo jana, nilikuwa Kariakoo, leo nilikuwa Kariakoo, hata leo tumetoka pale tumekuja hapa, lakini pia kwa sababu wanazuia ili waweze kufanya kazi kwa vizuri zaidi, tumeamua tuwapishe wataalamu waendelee na kazi yao, lakini tupo around pale pale tunaangalia na kusubiria kuona wenzetu kama wanaendelea kuokolewa. Unajua issue ya ujenzi ni issue ya kitaalamu. Ndio maana hata kamati ambayo imetajwa hapa nilikuwa naisikiza kwa makini sana. Nimesikia wahandisi, nimesikia wasanifu majengo, nimesikia wachoraji, nimesikia madaktari, watu wa sheria, nimesikia kwa sababu ni issue kubwa ambayo inahusisha sheria lakini pia inahusisha utaalamu, ni profession ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo kamati ambayo imetengenezwa ndio itakuja na majibu sahihi ya hili swali wewe ulioniuliza. Na wao ndio watasema, kwa sababu kamati imeundwa ili iweze kushauri serikali njia zipi za kuboresha ili watu waendelee kuwa salama Kariakoo. Kwa sababu Kariakoo ni eneo ambalo ni dogo lakini lina watu wengi sana. Na hatuwezi kuondoka, ndio sokoni, ndio sehemu ambapo tunapata products nyingi kutoka nchi nzima. Source ni Kariakoo.